Shalom, shalom, shalom. Karibu katika God Standard Facebook Live Session. Na ninaomba tafadhali umkaribishe rafiki yako, umkaribishe ndugu, jamaa na marafiki. Ninaomba unisaidie kushare link. Karibu sana ndugu yangu Ombeni. Shalom, shalom. Naomba unisaidie kushare link. Naomba tushare kwenye groups za WhatsApp. Naomba tushare popote kwenye social media ili watu wapate kusikia ujumbe wa neno la Mungu muda huu wa jioni kabla ya kwenda kupumzika kulala. You're so welcome. Karibu sana Anton. Karibu sana, I can see you. Judith, karibu sana. Wow, wow. Shalom, shalom. You can share the link tafadhali. Unaweza ukaangalia pale sehemu ya kushare na kuwasambazia ndugu wengi zaidi. Happy, karibu sana. We have been waiting to have you here. Karibu sana Happy Mbigo. Tunasubiri rafiki zetu wengine wajiunge wengi. Wow, namuona Dawson ameshaingia. Wow, you're welcome brothers. Karibu sana. Mapema mapema. Always on time. Karibu sana. Karibu sana, tuendelee kuumega huu mkate. You're welcome. Bahati, karibu. Karibu sana Bahati. Wow. Shalom Florence, karibu. Karibu sana. Shalom, shalom, shalom. Yeah, always on time guys. Nawafurahia sana. Wow, wow. Nawafurahia sana guys. Mnafanya kazi kubwa sana kutokea mapema mapema ili tuweze kuanza pamoja. Naomba unisaidie kushare link tafadhali kwa ajili ya watu wengine waweze kuona. Kwa ajili ya group za WhatsApp pia, kama kuna group la WhatsApp natamani watu wafuatilie, naomba unisaidie kushare. Please share, share the link. Share the link. Niambie kama sauti iko fresh, sijapata malalamiko mpaka sasa hivi, maana yake tunaenda vizuri. Help me share the link. Watu wengi wapate kufikiwa na kweli. Watu wengi wapate kufikiwa na kweli. Wow, my brother Mwasada Mohamed, karibu sana. Pastor Emmanuel, karibu sana. Wow, my brother Yosia Nehemia is here. Shalom, shalom. Karibu sana. Yeah, mzee wa kazi, saa za kazi. Karibu sana. You're welcome guys. Thank you. Sauti na video viko perfect. Wow, wonderful. Mwinjilisti Amos, I can see you my brother. Karibu sana. Yeah, nafikiri tu kwa watu ambao wamefika tunaweza si tukamshukuru Mungu. Wow, thank you Judith. Tukamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kujifunza mtandaoni wakati huu neno lake. Kwa hiyo tutamuomba Mungu. Natamani pia uombe Mungu akusaidie kile ambacho unakisikia kiweze kujenga ufahamu wako juu ya Mungu. This is very important. Wow, thank you my brother. Asante sana. Sauti iko poa. Wow. Let's pray. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya fadhili zako nyingi ambazo umeachilia kwenye maisha yetu. Tunaitukuza kazi yako uliyoifanya ambayo imetupa ujasiri hata sasa hivi wa kuendelea kuisema kwa sababu ya ukuu wake, kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani ya kazi hiyo ambayo umeifanya. Nasi tunashukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa. Asante kwa sababu ya kila rafiki yetu ambaye amejiunga nasi wakati huu na wengine ambao bado watakuja kujiunga. Tunaamini ya kwamba kuna kitu utaachilia katika maisha yetu leo ambacho kita strengthen kile tulicho nacho ndani ya Kristo. Kitatupa ufahamu juu ya ukuu wako ndani yetu, juu ya kile ambacho umekifanya kwa ajili ya mateso uliyopata, kufa na kufufuka kwako. Hata sasa tunafurahia ushindi huo katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ya kwamba kila mtu atakayesikia hatakuwa confused na information anayosikia, lakini atakuwa built, atajengwa kwa namna ambayo atakuwa katika yale ambayo tayari umeshafunulia hata sasa, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu uko hapa kuhakikisha kwamba unatufafanusha, unatusaidia kufafanusha maandiko, kila mtu anayesikia akaelewe, kwa jina la Yesu. Amen. We are blessed guys. We are blessed guys. We are ready to go. Karibu sana Wivina. Leo tunaendelea. Samahani, jana kidogo umeme ulileta changamoto, kwa hiyo tukaondoka hewani bila hata kuagana. Lakini all in all, God is good. We are happy, we are enjoying, life goes on. Na namna hii bado tuna tabasamu kama lote, nikiamini ya kwamba Kristo kuna jambo anasema na sisi leo kwa kupitia kwa neno lake. Jana niliondoka wakati namuelezea Paulo jinsi ambapo amehubiri Injili for the first time kama Yesu alivyoagiza. Tuliangalia huko nyuma kwamba walikuwa na changamoto gani na tukaona shida waliokuwa nayo kwenye kuelewa lengo la Yesu kuja, ya kwamba hakuja kuwa mfalme wa Israel kwa nafasi ya politics, nafasi ya kisiasa, lakini kuna kazi kubwa sana ambayo amekuja kufanya juu ya mpango wa Mungu ambao alikuwa ameweka kwa ajili ya kufa kwake na kufufuka kwake. Kwa jana tukapita kuzuri sana, tukajifunza kwa uzuri sana na ilikuwa nzuri sana. Kuna rafiki zangu wengine walipata shida wakasema wow, mtandao, umeme umetuharibia session jana. Ninaamini leo umeme hautakatika na tutafanya mpaka tutakapoagana. Kwa tulikuwa tunapitia ni ipi hasa ni Injili? What is the gospel? Injili ni nini? Na Yesu aliamuru tufundishe kitu gani? Kwa nini aliwaambia, alisema, alimwambia yule mtu ambaye alikuwa yule Ibrahimu alimwambia yule tajiri ambaye alikuwa upande wa pili kwenye mateso, akasema hata akifuka mtu akaenda kule duniani haimsaidii yule mtu kutubu. Kwa injili iletayo toba haihitaji mtu afuke katika wafu, afanye manuva 1 2 3, alafu watu waseme wow, sasa niko tayari kutubu. Kwa kuna injili ambayo inaleta toba halisi. Hiyo injili inaleta toba halisi ndio injili ambayo tunatakiwa tuihubiri. Lakini tukawa tunapita kwa nini Yesu alitoa ule mfano na Abraham kwenye ule mfano akazungumza kwamba wasipowasikia Musa na manabii haina maana kabisa, it doesn't make any sense. Kwa Musa na manabii wana content gani? Kwa tukapita kwenye Luka 24 tukaangalia Yesu pamoja na Kleopa, akiongea na Kleopa na yule ndugu ambaye alikuwa naye, maana hajatajwa jina lake, na jinsi ambapo ali-expound scripture kwa namna nzuri sana na kuanza kutoa summary ya mitume na sio mitume, Musa na manabii wote. Kwa tukaangalia tukasema wow, it was wonderful. Kama ulikuwepo siku ya kwanza na kama hujaangalia, nenda kaangalia clip ya kwanza, maana leo ni siku ya tatu. Baadaye tukaangalia Yesu alipoachana na Kleopa, wale wakarudi kwa wanafunzi kwenda kuambia jinsi Yesu alipokutana nao, wakaanza kuzungumza habari za maandiko kwa nguvu, au habari za ufufuo wake kutoka Musa, manabii na Zaburi. Tukaendelea mpaka pale. Alafu baadaye tukaona Yesu akiwaambia tena kwamba haya ni mambo ambayo niliwaambia wakati nipo pamoja nanyi. Kwa hiyo wakati niko pamoja nao kuna mambo ambayo aliwaambia. Kwa hiyo tunapata ya kwamba kuna injili ambayo Yesu alifundisha kwa wanafunzi juu ya kufa na kufufuka kwake. Though wengine hawakukamata kwa sababu mbele yake walikuwa wanamuuliza ni siku gani, ni wakati gani ambapo Kristo atakuja kuleta, wewe utakuja kurudishia ufalme Israel. Kumbuka Israel walikuwa kwenye utumwa, walikuwa kwenye utawala wa Roma. Kwa hiyo tungesema kwa lugha rahisi, wao bado walikuwa hawajangamua hicho kitu. Alafu akawarudisha akasema atakuja juu yenu Roho Mtakatifu. Akija juu yenu Roho Mtakatifu atakuwa na taski moja kubwa sana ambayo ni kuwasaidia wao kuwa mashahidi. Kumbuka huku mwanzo kwenye Mathayo 28 aliwaagiza wakawafanye watu kuwa wanafunzi. Cha kwanza anapoenda kuwafanya wao disciples au wanafunzi, watawafundisha kitu gani? What is the content of the study? Kwa na sisi tutakiwa tufikiri namna hiyo, kwa nini, ni kitu gani ambacho Yesu alikuwa anamaanisha? Na tukasema tusiishie hapo, kwa sababu tumeamua kujifunza, sisi tu relax, tutatumia muda huu ambao tunapata kila siku lisali moja kuangalia, je, wanafunzi walielewa kile ambacho Yesu alisema? Na kama walielewa, je, walikifanyia kazi? Kwa hiyo tukaanza kufanya study Jana tukaanza kumjifunza Petro, na Petro alianza kuhubiri immediately baada ya Roho kushuka. Na Petro alipokuwa anafundisha hakuanza kuzungumza hiyo experience hewani. Alianza kuzama kwenye maandiko. Very important. Changamoto tulionayo leo tunaposoma, tunapoanza kuelezea watu masuala ya Mungu, huwa tunapenda kurush, tunapenda kusema mambo hewani. Hatutaki kwenda kwenye maandiko. Tunataka kumjibu mtu kwa jinsi tunavyojua. Hata leo mtu akiniuliza swali, akiniambia mbona kuna sehemu imeandikwa hivi, I don't rush, sikimbii kuanza kumpa majibu nilionayo. Inawezekana hata mimi mwenyewe sikuwahi kusoma vizuri, kwa sababu tuna mistari mingi pendwa ambayo watu wanaipenda, lakini sio kwamba wanayaelewa. So what do we do? Tunarudi kwenye maandiko, tunamwambia nionyeshe sehemu gani. Kwa mtu akikuuliza hata swali la maandiko, usianze kumjibu mambo yote uliyokuwa nayo kichwani mwako. Learn kurudi kwenye yale maandiko. Relax kabisa. There is no hurry. Relax, nenda kwenye hilo andiko, aona limeandikwa wapi, lina maana gani, walikuwa wanaambiwa watu gani, nenda kwenye context yake, jifunze vizuri kabisa. Unaweza ukajikuta unapata uelewa mkubwa wa maandiko kwa sababu you are not in hurry. Uko tayari kupata kile ambacho maandiko yanasema. Kingine ni kwamba hatutaki kujibu mambo tunayojibu kwa kutumia akili zetu, wakati tayari kuna written word, kuna maandiko ambayo yameandikwa. Uzuri moja, haya maandiko yanakubaliana. Kwa hiyo moja anaweza kutafsiri lingine. Ndio maana Yesu alikuwa hahitaji sana kueleza mambo mengi ambayo hakuwa na reference. Siku zote Yesu alikuwa anaepusha jambo moja kubwa sana. Nenda kasome kwenye Injili zote, Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Yesu alikuwa na tabia ya kurudisha watu kwenye maandiko, kwa sababu there is something powerful kama watu wakifocus kwenye kilichoandikwa. Shida ni kwamba watu wengi wanachukia vitu vilivyoandikwa. Wanataka vitu ambavyo vinaweza vikaelezewa magically, vimekaa tu hovyo hovyo juu juu. Lakini sicho ambacho tunataka kueleza. Tunataka kujifunza namna ambapo unaweza kufuatilia kitu kwenye maandiko mpaka ukaona wow, hii ni halisi kabisa. Ifike sehemu ambayo tunaweza tukaishi beyond reasonable doubt ya kwamba hii ndiyo kweli. Tukifika nafasi hiyo, injili inakuwa ni rahisi kupresent, na sisi tunaamini kitu ambacho kina standard, kinaeleweka, hakina mambo yaliyojipinda pinda. Kwa hiyo jana tuliangalia Petro baada ya Roho Mtakatifu kushuka, na nitapita hapo kwenye Matendo ya Mitume 2:14 wakati watu wanashangaa shangaa mambo ya nyuma nilikuwa nimeshaeleza. Mstari wa 14 unasema, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 14 unasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Angalia anachorudi. Jambo la kwanza kabisa Petro anachofanya ni kurudi kwenye maandiko direct, hata hakuchukua round. Itakuwa siku za mwisho. Hilo ni andiko ambalo Yoeli alitoa, ni Yoeli 2 kuanzia mstari wa 28. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, mstari wa 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kwa hiyo anawaondoa wale watu kwenye shida walionayo kwa kuenda kwenye maandiko. Anaendelea mstari wa 19, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuka kwa giza na mwezi kwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Huu mstari ndio huo ni maarufu, mstari wa 21. Lakini haya yote inazungumza jambo lile lile. Mstari wa 22 anasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti. Kwa sasa anarudi kwenye event ya Yesu. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu azifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu. Hapa tunasoma mtu anahubiri. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lilokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamua. Mstari wa 24, ambayo Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana ataja habari zake. Anarudi tena kwenye kuquote au kusema kile ambacho kimeandikwa. That is very powerful. Maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha ya uso wako. Kwa hapo ni Daudi alikuwa anaongea akiportray nafasi ya Yesu. Tulizungumza jana vizuri juu ya hilo. Kwa Daudi alikuwa anazungumza perfect, akimzungumzia Yesu kama vile anacheza movie. Now ana act, ana speak like Jesus. Anasema hutawacha mwili wangu ubaki kwenye uharibifu. Petro anaendelea kwa kusema hivi, waume ndugu zangu mniwie radhi. Sasa nikasema jana niishie hapa. Petro akaanza kudismantle religion. Alidismantle kitu gani? Alidismantle ufahamu wao, kwa sababu respect ya Wayahudi ilikuwa ni kubwa sana kwa Daudi kuliko hata Yesu. Kwa hiyo ilibidi aanze kurudisha nafasi ya Yesu kama mkombozi au kama mwokozi wao, kama mwokozi aliyetabiriwa, kwa sababu wao walikuwa hawaoni hivyo. Sasa inabidi afungue macho yao waweze kuelewa maandiko kwa kufafanusha kwa lugha rahisi. Anasema hivi, waume, mstari wa 29, Matendo ya Mitume 2. Waume ndugu zangu mniwie radhi, niseme kwa ujasiri mbele yenu kwa habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Kwa hiyo anasema Daudi ambaye anasema hutamwacha mtumishi wako aone uharibifu, mbona yeye amefariki? Kwa lugha rahisi anataka kutuambia hivi, it was a prophetic message kwenye Zaburi kwamba Daudi alikuwa anatabiri habari zisizomuhusu yeye, lakini zinazomuhusu mtu mwingine. Ndio maana juzi nikasema Yesu alisema manabii, Musa na Zaburi zinakubaliana kwa jambo moja kubwa, ya kwamba Kristo atapata mateso, Kristo atakufa, Kristo ataingia katika utukufu wake, maana yake baada ya kufufuka. That's very important. Anawaambia Daudi ambaye amesema maneno haya, yeye mwenyewe tunajua kaburi lake lipo, amekufa, maana yake yuko kwenye uharibifu. Lakini Yesu hakubaki kwenye uharibifu. Daudi hakuwa anajizungumzia. Kwa hiyo ana disclose kwanza ya kwamba Daudi hakuwa anazungumza habari za kufa kwake na kufufuka kwake, kwa sababu tunajua amekufa na kaburi lake tunalijua. Kwa hiyo inakusaidia hata mimi na wewe tunapotazama Zaburi za Daudi, tusiangalie tu kama ni lugha ya Daudi alikuwa anasema kwa ajili ya kujitia moyo. Alikuwa anatabiri. Kwa Zaburi za Daudi, larger part yake ni utabiri juu ya kuteswa kwa Yesu Kristo, kufufuka kwa Yesu Kristo na kuingia katika utukufu wake. Anasema basi kwa kuwa ni nabii. Angalia kitu ambacho nisoma kwa mara ya kwanza nikashangaa ya kwamba Daudi tulikuwa tunamjua tu kama ni mfalme, but Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyako atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona hayo alitaja, angalia Daudi alichofanya, akitangulia kuyaona hayo alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema. Kwa hiyo anasema hata swala la kupanda mbinguni na kuleta Roho Mtakatifu Daudi hakufanya. Kwa hiyo he still dismantling kile ambacho walikuwa wanafikiri about David, ya kwamba maybe kuna siku moja mtoto wa Daudi atakuja kuwa 1 2 3. Wakifikiri ni mtu ni uzao wake wa ambaye atakuwa ni wa kimwili tu na atakuja kuwa mfalme. Pengine kama walivyokuwa wanafikiri sehemu nyingi huko nyuma tuliposoma habari za mitume walipokuwa wanapata shida. Anasema Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Bwana alimwambia Bwana wangu, keti mkono wa kuume, mkono wangu wa kuume, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu yule mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa anapokuwa anasema Bwana akamwambia Bwana wangu, he was talking of God talking in Christ, akiongea ndani ya Kristo na kumfanywa nafasi ya kuwa mfalme, ya kuwa Kristo, ya kuwa yule aliyepakwa mafuta, yule Masihi wa Bwana aliyetumwa kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Anasema walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao. Maana yake walielewa kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Kwa lugha rahisi walikuwa wameelewa Injili ambayo alihubiri Petro, ambayo ilikuwa inahusu na habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa anawaambia hivi, tubuni. Kwa nini anawaambia tubuni? Tubuni maana yake turn, kubadilika kwenye mtazamo mliokuwa nao au jinsi ilivyo mtukua mnamtazama Kristo. Mnatakiwa mwanze kumtazama kwa namna ya tofauti. Kwa anasema tubuni, alafu mkitubu mtapata kitu kikubwa sana. Mtapata ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalia kitu ambacho nataka kuona. Anawaambia tubuni, mkusanyiko wa watu ambao hatujui ni yupi ana dhambi, hatujui kama kuna mtu mwenye ubaya. Kwanza tunajua sio wote waliomuua Yesu. Kwa hawakuwa wanatubu kwenye dhambi ya kumuua Yesu. Walikuwa wanabadilisha mtazamo wao waliokuwa nao juu ya Yesu, waanze kumtazama kama ahadi ya Mungu iliyoletwa kwa ajili ya kuokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao. Ndio maana anasema tubuni mpate ondoleo la dhambi. Changamoto tunaposoma hii mistari huwa tunawaza hivi, tubuni dhambi zenu. Si anachomaanisha. Anasema tubuni ili mpate ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi ni kipawa, sio kitu cha kufanya wewe. Kwa toba iliyopo ni kumgeukia Kristo. Toba iliyopo ni kumgeukia Kristo. Toba iliyopo ni kumgeukia Kristo. Toba iliyopo sio kutubu dhambi. Angalia context vizuri. Amewaambia kwanza watubu, alafu mpate ondoleo la dhambi. Ni tutaangalia kwenye mistari mingi anapozungumza ondoleo la dhambi anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Kwa anasema tubuni mpate ondoleo la dhambi. Hicho ndicho Petro alicho conclude. Tufanye nini? Kwa mkitubu unapata ondoleo la dhambi. Kwa dhambi zinaondolewa. Bwana asifiwe. Na nataka uone jambo, kwa sababu Yesu alikuwa sacrifice. Kwenye maandishi ya Agano la Kale walikuwa wakileta mbuzi, wakileta kondoo. Yule mwenye dhambi alikuwa anaweka imani yake juu ya yule kondoo ambaye hana mawaa, ili yule kondoo akichinjwa au akiuawa, yule mtu anakuwa huru, hana dhambi. Kwa hiyo Yesu, kama Yohana alivyosema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ana play the same character kama alivyokuwa anafanya kondoo na mbuzi na mafali zamani, ambao kwenye kitabu cha Waebrania anasema hazikuweza kusafisha dhambi kwa sababu kulikuwa na kumbukumbu kila mwaka. Lakini huyu amekuja ili aziondoe dhambi. This is not Shemeji speaking. This is scripture. Mimi nimejaribu kusema kile ambacho kimeandikwa, na tutaangalia kama Petro wanakubaliana na Paulo, wanakubaliana na Filipo, wanakubaliana na Stefano na wengine ambao mitume walihubiri huko mbele. So just relax na twende pamoja taratibu. Kwa tunaona jinsi ambapo Petro alihubiri na ikawa very powerful. Alimaliza kusema tubuni. Tubuni means metanoia kwa Kigiriki, it's just change of mind and direction. Kwa mtazamo aliokuwa nao juu ya Yesu, unajua ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 1 1, 2, 3 utagundua Wayahudi walikuwa na shida sana juu ya Yesu. Actually alikuwa anamuona ni mtu wa kawaida sana. Ndio maana alianza kumpandisha kwamba yeye ni bora kuliko malaika. Nenda akasome Waebrania 1. Baadaye akasema ni bora kuliko kuhani yote aliyewahi kuwepo. Akasema ni bora kuliko Musa, ni bora kuliko manabii wote. Alafu akamfananisha na nabii na kuhani aliyewahi kuwepo. Akasema ni mfano wa Melkizedek, hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Kwa hata Melkizedek alikuwa ni mfano wa Yesu kwenye Agano la Kale. Kwa Kiingereza wanasema ni typology. Kwa kuna mtazamo ambao tunapata tunapoanza kumtazama Yesu kwa ajili ya kazi aliyoifanya, ya kwamba he didn't deserve to die but he died ili aziondoe dhambi zetu. Lakini hizi dhambi haziondoki kama tusipotubu. Tusipotubu maana yake nini? Tusipomgeukia kama yeye ndiye chanzo pekee cha kuziondoa dhambi. This is not Shemeji speaking. This is scripture. Sasa naomba tuendelee mbele kidogo. Kwa haya mambo jana nilionyesha jinsi ambavyo Daudi alikuwa anayakoti kwenye Zaburi ya 16 kuanzia mstari wa 8 na Zaburi ya 110 kuanzia mstari wa kwanza. Sasa nataka tuone sehemu nyingine ambayo Petro amehubiri. Ili tuweze kuistudy the gospel aliyehubiri Petro, kama alimuelewa Yesu na alihubiri nini. Sasa sehemu nyingine ya pili ambayo inafuata Petro alihubiri ni Matendo ya Mitume 3. Sehemu hii ni pale ambapo Mtu aliyekuwa kilema kwa muda maisha yake yote tangu kuzaliwa, wamemkuta kwenye hekalu la Suleiman, alafu wakamwambia, wakamtazama wao wakitegemea kupata kitu, wakamwambia tukupacho ndicho hichi, simama uende. Akasimama kwa jina la Yesu, yule mtu akasimama. Baadaye watu wakaanza kumshangaa, kuwashangaa wakina Petro na Yohana. Kilichotokea sasa ambayo nataka tusome ni mstari wa 12, which is very powerful. Kwa wale watu walikuwa wameanza kushangaa. This is a gospel again preached by Peter. Kwa tumeelewa injili ya kwanza aliyohubiri Petro. Tuangalie tena mara ya pili akihubiri. Let's study the scripture bila kuwa na haraka. Mstari wa 11 tuanze. Anasema basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, nani? Yule mtu ambaye alikuwa alikuwa kilema na sasa hivi anatembea, miguu yake imetiwa nguvu. Watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleiman, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu watu. Kwa angalia Petro anachojibu baada ya watu kukusanyika baada ya muujiza kutokea. Unajua muujiza unapotokea ni nafasi nzuri sana ya kuanza kuhubiri injili. Muujiza unapotokea sio injili. Ndio maana nasema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Kwa ishara ikitokea kama mtu kuponywa, kama mtu aliyekuwa kilema kuwa mzima, kinachofuata ni gospel. It means hiyo sio injili. Kwa injili lazima isemwe. Isiposemwa watu wale wanaweza wakafikiri wanaielewa injili mpaka mtu atakapofungua kinywa chake. Ndio maana we must preach the gospel through speaking. Nasema enyi Waisraeli, mbona mnasajabia haya? Au mbona mnatukazia macho kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Kwa anasema Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu. Kumbuka nimesema ataingia katika utukufu wake. Amemtukuza mtumishi wake Yesu ambaye ninyi mlimsaliti na mkukana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, bali ninyi mlimkana aliye mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Najua alipewa Baraba, mkamua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua. Hawezi kusahau ufufuo. Hawezi kusahau ufufuo Petro katika wafu, na sisi ni mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu naye muona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu nyote. Mstari wa 17, basi ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani. Pause. This is wonderful again. Mungu alihubiri hizi habari tangu zamani wapi? Mungu alihubiri hizi habari tangu zamani wapi? Ndicho ambacho natakiwa kujiuliza. Kwa alichokihubiri Mungu tangu zamani, tunajua alihubiri tulipotoka kutoka kwenye maandishi ya Musa, maandishi ya manabii na maandishi ya Zaburi, yale kwenye Zaburi. Ndicho ambacho tunakiona hapa. Kwa wanaposema Mungu alisema tangu zamani, ujue alisema kwa vinywa vya watu hao. Musa. Kwa hiyo ukisema Musa, maana yake unawaza vitabu vyake, Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, Mambo ya Walawi. Unajua kabisa huyu ni Musa anazungumziwa. Kwa kule imeandikwa hizi habari. Tutaangalia huko baadaye. So to relax, tuone namna ambavyo tunaweza tukaichambua vizuri maandiko tukayaona. Anasema tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote. Tulisema manabii wote wanakubaliana kwenye ujumbe mmoja ya kwamba Kristo alikuja, akafa, akateseka, akafa, akafufuka na akaingia katika utukufu wake. Ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hayo. Anasema tubuni basi. Angalia anavyofundisha. Baada ya kufundisha habari za Kristo anawaambia tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwenye mahubiri ya kwanza Paulo anasema hivi, tubuni basi ili mpate ondoleo la dhambi. Sasa hivi anasema tubuni basi ili dhambi zenu zifutwe. It means kazi ya kufuta dhambi sio yao, kazi ya kuondoa dhambi sio yao. Kwa ili dhambi zenu zipate kuondolewa, tumesoma kule, kupigia mstari kule. Hapa anasema ili dhambi zenu zifutwe. Sasa this is very powerful. Anasema apate kumtuma Kristo aliyewekewa Aliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa tokea mwanzo wa ulimwengu God has been preaching. Narudia tena, tokea mwanzo wa ulimwengu Mungu amekuwa akihubiri. Na amekuwa akihubiri nini? Ya kwamba Kristo atakuja, Kristo atakufa, Kristo atafufuka na kuingia katika ufalme wake. Kwa ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo lazima utaona kitu kama hicho. Ukisoma Kutoka utaona kitu kama hicho. Mambo ya Lawi, Kumbukumbu la Torati, Zaburi, sehemu mbalimbali. Sasa nataka ikae kwenye akili yako vizuri hivi. Anasema kwa maana Musa alisema, angalia anaanza kwenda kule kutafuta mahubiri ya Musa. Kwa maana Musa alisema, Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayoyanena ninyi. Kwa hiyo Musa anasema even me I am a typology of a Christ. Atakuja mtu ambaye atakuwa mpakwa mafuta kama mimi, ambaye huyo atakuwa mkubwa kama mimi. Akija huyo lazima mumsikie. Kwa maana yake Musa anasema hivi, hata kama mimi nimeongea, there is someone ambaye anakuja, mnatakiwa kumsikia yeye. Huyo, hivyo ndivyo Musa alivyomuona Yesu. Kwa anasema na hiyo ametamka wapi? Iko rahisi kabisa. Hii iko kwenye Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15. 18 15. Tunaweza tukapita haraka. Tujue kwamba hawakutoa hewani. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15. 18 15 15 18. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, sijui kama umefika. 18 15 anasema hivi, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Hicho ndicho kitu ambacho Musa alikiandika. Kwa hiyo Petro hakutoa hewani, alikoti kile kilichoandikwa. Very powerful. Kwa anaendelea kwa kusema hivi, bado anahubiri Petro. Unaona content ya injili yake iko very straight. Iko very straight. Anasema na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo, anaikaza. Kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo, nabii anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo, ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Maana yake mtu ambaye hatamsikia Kristo yuko kwenye uangamivu. Kwa hiyo mtu ambaye hajamsikia Kristo, hata kama anaitwa Mkristo, hajamuelewa Kristo, hana Kristo, hana ujumbe unaomfunua Kristo, huyo mtu anafanana tu na yule tajiri. Akiondoka atahitaji naye kupewa maji. Atahitaji kusema Abraham, mtume basi hata Lazaro aje achovye kwenye maji haya, kwa sababu hana Kristo. Kwa Kristo ni muhimu sana mtu kuwa naye. Sasa mtu asiyemsikia, maana yake kuna ujumbe ambao Kristo alikuja nao. Asiyemsikia atatengwa na watu wake. Anasema naam, na manabii wote tangu Samueli. Angalia anaposema manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake. Kwa Samueli ndo alikuwa nabii wa kwanza ambaye baada ya Waisraeli kumpata mfalme, Samueli ndo alikuwa nabii wa kwanza, alafu akaletwa Sauli mfalme. Kwa nabii wa kwanza sema kuanzia Samueli, amemaliza Musa, alafu akataja kuanzia Samueli na manabii wote waliofuata baada ya Samueli, wote walinena, sio kunena tu, walihubiri habari za siku hizi. Powerful. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii. Maana yake anawaambia nyie mnawakubali manabii na maagano yale waliopewa manabii. Mungu aliagana na baba zetu akimwambia Ibrahim, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Amerudi tena Mwanzo 12 mstari wa kwanza. This is very powerful. Huyu ni mhubiri, anahubiri kwa kurefer scripture. Ahubiri kwa kutoa vitu kichwani au kwa kutoa hewani au kwa kuunganisha unganisha. Kwa kusema, oh, unasoma mstari, unaweka Biblia chini, unaanza kuhangaika kutafuta kwenye maisha ya watu. Inawezekana ng'ombe wako ni mgonjwa, inawezekana sijui kuna punda mjinga, inawezekana sijui kuna nini kimetokea. Unatoka kwenye scripture, unaanza kuzunguka. Lakini Petro tumemjifunza mpaka sasa hivi, he focused on scripture revealing Christ. Alifocus kwenye maandiko akimchimbua, akimfunua Kristo. Kwa hiyo anarudi tena kwa kusema ninyi, anarudi kwa Ibrahim. Kumbuka alitoka kwa Musa.
Akaonyesha ujumbe aliokuwa nao Musa. Huku amemzungumzia Yoeli, sasa hivi anarudi kwa Ibrahim. Hii ni exposition ya ajabu ya scripture. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuhubiri hata na sisi maandiko. Tuhubiri Injili. Tusitoe vitu hewani au kichwani. Tusiende. Zamani kuna mtindo nilikuwa nao zamani, nikiitwa kwenye ubiri kwenye fellowship, nilikuwa nauliza watu wana shida gani maeneo haya. Kwa hiyo kama naenda shule nauliza watoto wana changamoto gani. Nilikuwa naenda kufundisha shuleni kule. Unaambiwa hapa jamani wanatoa mimba. Hey. Unaenda sehemu nyingine unauliza huku jamani huku ni wachawi. Hey, hey. Alafu ukianza kuhubiri unashika mistari, lakini you don't want to preach Christ. Natoa mfano wangu. Lengo langu sio kumhubiri Kristo. Lengo langu ni ku attack some things. Sina uhakika ya kwamba nikimhubiri Kristo mwenyewe wachawi watapona. Sina uhakika. Sina uhakika kama nikimhubiri Kristo mwenyewe watu wanaotoa mimba watapona. Sina uhakika. Kwa ninachokifanya naangalia, wamenialika nifundishe watoto. Shida gani? Huku watu ni wavivu. Kwa naanzia kwenye uvivu. Nasoma maandiko alafu naanza kupiga masuala ya usio uvivu. Lakini Petro alikuwa very focused. Where is Christ? Kristo yuko wapi? Kwa Kristo asipopatikana ni hatari. Sasa nafikiri hata changamoto ambazo hata wewe mwenyewe unaziona sasa hivi. Tukisoma maandiko tunaibuka, tunapotea, tunaingia mtaani. Lakini unatakiwa tukisoma maandiko tunamuibua Kristo. Watu wanachohitaji ni Kristo. Tumesoma juzi kwenye Yohana 5. Kwenye Yohana 5 tukasoma juzi. Yesu akawa anawaambia Wayahudi, shida yenu ni moja tu. Nyie mnasema mnamwamini Musa lakini hammwamini Musa. Kwa sababu nyie mkimsoma Musa hamnioni kwenye Musa. Angalia anachokisema. Nenda kasome 5 kuanzia mstari wa 38 Yohana. Anasema shida yenu, when you go into scripture, mkienda kwenye maandiko, you don't want me. Ukienda kwenye maandiko unatafuta namna ya kutoka kiuchumi. Sio vibaya kutoka kiuchumi. Ye tunaweza kutoka bila kuwa na Biblia. Lakini specific maandiko yamewekwa kwa ajili ya kumfunua Kristo. Na amesema hivi, lakini mnapoenda kwenye maandiko mnatafuta uzima. Angalia, mnaenda kwenye maandiko kutafuta uzima, lakini hamji kwangu ili mpate kuwa na huo uzima. Angalia anachosema cha ajabu. Kwa hiyo anasema hivi, laiti mngekuwa na akili, mngeingia kwenye maandiko kunitafuta. Mkinipata, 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 mtapata kile mnachokitafuta. This is very powerful. Nilipokuwa nasoma, maana nilianza kuchambua kitabu cha Yohana wakati fulani, nataka kujifunza habari za Mungu kwa nguvu sana. Nikaanza kusoma kitabu cha Yohana, nikaanza kushangaa. Yesu kwa nini anasema mwachunguza maandiko mkidhani ya kwamba mtapata uzima ndani yake, lakini hamtaki kuja kwangu ili muwe na uzima? Maana yake uzima hauko kwenye maandiko. Maana kazi ya maandiko ni kumfunua mwenye uzima. Nisikilize vizuri. Kazi ya maandiko ni kumfunua mwenye uzima, Yesu Kristo. Tusipomuona mwenye uzima, uzima tunaotafuta sijui tunautafutia wapi. That is very powerful. Kwa hapa anawaambia sasa Mungu akisha mfufua mlango wa 3:26 Matendo ya Mitume, Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia na kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Jambo la tatu umeliona leo. Kwenye Yohana, kwenye Matendo ya Mitume 2 amesema ili mpate ondoleo la dhambi. Kwenye Matendo 3 amesema ili dhambi zenu zipate kufutwa. Kwenye hiyo hiyo Matendo 3 anataja kitu kingine, ili kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Maana yake ili mtu aepushwe na maovu yake anahitajika kumpata Kristo. Hiyo ndicho ambacho anamaanisha. Huku mwanzo amesema ili mpate ondoleo la dhambi. Tubuni ili mpate ondoleo la dhambi. Huku anasema tubuni ili dhambi zenu zifutwe. Huku mbele anasema tubuni ili, this is very powerful, ili amwepushe kila mmoja wenu na maovu yake. Nani anayeweza kumwepusha mtu na maovu yake? Nani anayeweza kuondoa dhambi za watu? Nani anayeweza kufuta dhambi za watu? Jibu linakuja, Yesu Kristo. Na ndicho alichokufanya.
Ndio maana kwenye maandiko iko wazi, anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asihesabie tena makosa. That is not Shemeji speaking, that is scripture. And I believe scripture. I don't try to do it. I believe when I read. It's a real thing. Kwa hiyo tumeona jambo lingine la ajabu hapo ambalo limetokea. Kwa hiyo nataka kidogo niendelee sasa mbele kidogo. Sasa hii habari Paulo aliendelea mbele kidogo. Na huku mbele nitasoma kuanzia Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4. Hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakaja wakati bado Petro anaendelea kutoa speech yake, wakifadhaika sana kwa sababu anafundisha na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Kwa kilichokuwa kinawakasirisha ni habari ya ufufuo wa wafu. Kilikuwa kina drive crazy Masadukayo na Mafarisayo. Sasa angalia, wakawakamata wakaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Kwa hiyo watu waliamini. Waliamini nini? Kwa ukiambiwa wewe ni mwamini, umeamini nini? Angalia walichoamini. Kila sehemu aliambia tubuni dhambi zenu zifutwe. Tubuni mpate ondoleo la dhambi. Tubuni muepushwe na maovu yenu. This is the gospel. Usipoamini hiki, you have never believed anything called the gospel. Usipoamini ya kwamba dhambi zako zilikuwa juu ya Yesu Kristo, akafa kama wewe ndio ulikuwa unakufa, you have never believed the gospel. Kama hujawahi kuona yeye kama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu na kuamini hicho, you have never believed the gospel. You have believed lies all your life. All your life. Kwa kama huamini hichi, you have never. Angalia anasema watu 5,000 wakaamini. Wameamini nini? Angalia injili aliyohubiri Paulo, Petro. Hiyo, this is the gospel that bring faith, that bring salvation through faith. Bwana asifiwe. Sasa nataka leo kidogo tuendelee kumchambua. Sijajua kama dakika ngapi zimebaki kwangu. Hallelujah. Wow, na dakika kama 17. Sasa ngoja tuangalie tena sehemu ya tatu ambayo Petro anahubiri. A third place. The same guy is preaching the gospel. Kwa tumeangalia sehemu ya kwanza baada ya Roho Mtakatifu kushuka, sehemu ya pili baada ya yule mtu yule kilema kutembea, sehemu ya tatu tuangalie kwenye Matendo ya Mitume 10. Oh, hallelujah. Tuko kwenye Matendo ya Mitume, tunaangalia which gospel saves a man. Injili ipi inayomwokoa mtu? Sasa hapa kuna habari ya mtu anaitwa Kornelio. Nilikuwa nasoma leo habari za Kornelio nikasema, what? Hivi ndivyo ilivyo. Yaani Kornelio anaenda kuhubiriwa injili. Unajua kwa mtazamo wangu niliokuwa maana ya injili, Kornelio nikutana naye simuhubiri haki ya nani? Nakimbia. Unajua kwa nini nakimbia? Kornelio alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Kornelio alikuwa ni mtu ambaye kwanza kwa sababu ya mchanganyiko wa injili leo watu wengi wasingemhubiria. Kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu mwenye cheo. Kwa usingeweza kumwambia njoo kwa Yesu ili akupandishe cheo. Alikuwa tayari ni akida. He was a great leader tayari. Lakini pia ukimwambia njoo kwa Yesu ili akupe utajiri, hata kushangaa, he was rich already. Alikuwa ni mtu mwenye mali zake. Lakini bado alikuwa anahitaji injili. Kwa hiyo injili sio utajiri, injili sio uongozi. So the gospel is not politics, it is not wealth. Wealth is good, politics is good. I emphasize watu wengi waingie kwenye siasa. I emphasize watu wengi wafanye kazi kwa bidii wawe matajiri. It's okay, but it's not the gospel. Bwana asifiwe. Kama hakuwa hata single, useme njoo kwa Yesu ili upate mume. Unajua kuna wadada wengi na wakaka wengi ambao wako makanisani wamesubiri kuolewa nje ya kanisa. Walipofika kanisani wakaambiwa you need to be born again so that you can have a husband. That's not a gospel. Anakuja anakaa kanisani miaka miwili mitatu, anaona haolewi, baadaye anarudi, anasema baadaye tunasema amerudi nyuma. Hakuwahi kwenda mbele. Kwa sababu hakuwahi kuwa na injili. Kwa kila ukihubiri anasema leo haombi juu ya wanaotaka wenzi, leo haombi juu ya wanaotaka wenzi, kwa sababu ulimwambia njoo upate mwenzi. Kwa akipata mwenzi anasema kama ndo amepata kila anachotaka kupata.
Kwa injili sio kupata mwenzi, kwa sababu huyu alikuwa na family, kwa usingeweza kumwambia you need to have a family, njoo kwa Yesu akupe familia. Sio familia tu, alikuwa na good family. Tutasoma hapo utashangaa. He had a good family. Ni familia ambayo wote walikuwa wanamcha Mungu. Lakini pia tu alikuwa ni mtu mwenye heshima. Huyu alikuwa ni kiongozi akida. Kwa usingemwambia njoo kwa Yesu akupe heshima, tayari alikuwa na heshima. Sasa unamhubiria nini mtu wa aina hii? Mbali na hiyo tu, alikuwa ni mtu mtaua. Kumbe Kornelio alikuwa ni mtu ambaye hana shida. Sio mzinzi, sio mwizi, sio muuaji. Unamhubiria nini mtu kama huyu? Kwa mentality niliyokuwa nayo ya maana ya injili, nilikuwa najua huyu hahitaji injili. Kwa sababu ni mtaua. Mtaua maana yake ni mtu ambaye anaishi a godly life. Lakini pia anaitwa mchaji wa Mungu. Nenda kasome hapo kwenye Matendo ya Mitume 10. Alikuwa ni mtu anayemcha Mungu. Yet alihitaji injili. Injili ni nini? Kama mtu ambaye ni mchaji. Mchaji maana yake God fearing man. Alikuwa ni mtu anayemwogopa Mungu, anayemhofu Mungu. Anahitaji injili apeleke wapi? Maana yake lazima uwaze. Kwa hiyo injili ni nini? Huyu ni mtu ambaye alikuwa pia Mungu ana communicate naye kwa malaika. Hakuwa muamini, lakini malaika walikuwa wanaongea naye. Kwa hiyo mtu anaweza kusema nikienda kwa mtu akaniambia jana nimetoka kuongea na malaika, anasema okay, naomba unihubirie. Wewe unaongea na malaika. Mimi mwenyewe shemeji sijai kuongea na malaika mpaka leo. Kwa akili yangu niliyokuwa nayo zamani, nikiambiwa muhubirie no Kornelio injili, ingegoma. Sababu tayari mimi sijai kukutana na malaika. Huyu amekutana na malaika, akapiga naye story, akapewa maelekezo, akamaliza. Ndicho alichokuwa nayo Kornelio. Yet anahitaji injili. Kwa hiyo injili ni nini sasa? Kwa huyu anaongea na malaika, lakini pia huyu mtu hakuwa na emphasis ya kutoa sadaka. Alikuwa ni mtoaji mzuri. Yet alihitaji injili. Kumbe injili sio kutoa sadaka. Kumbe unaweza ukawa mtoaji mzuri na huna injili. Kwa unaweza, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anaomba na anapokea majibu. Kwa sababu tunaona maombi malaika alimwambia Mungu amesikia maombi yako. Kwa kusikia maombi sio garantia kwamba wewe una imani katika Kristo. Wewe unaijua injili. Alikuwa ni maarufu, alikuwa ni mtu influential, ni leader mkubwa kwenye nchi yake. Powerful. Hao watu wanahitaji injili. Kiongozi anahitaji injili. Tajiri anahitaji injili. Mtu mwenye familia nzuri anahitaji injili. Mtu mwenye heshima, mtu mtaua, mchaji Mungu, mtu mwenye uwezo wa kuongea na malaika, mtu ambaye akiomba anajibiwa. Alikuwa mtoaji mzuri wa sadaka. Alikuwa hana maisha ya maombi yasiyo na majibu. Yet he needed the gospel. What is this gospel? Tutamwangalia Petro alimhubiria kitu gani? Sasa tabia za huyu mtu utaweza ukaziona pale mstari wa kwanza kwenye Matendo ya Mitume 10. Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kitwacho Kitalia. Akida, elida, centurion kwa Kiingereza wanaita. Mtu mtaua, angalia tabia yake. Huyu mtu hata ukimwangalia, Wakristo wengi tunaowafahamu hawana hata hizi tabia. Yet kama wana injili, they are better than this guy. Kwa hiyo haya matendo yote mazuri kama huna injili hayana maana. Why is the gospel so special? I like this. Kwa nini injili iko special namna hiyo kiasi kwamba hata mtu mwenye mambo mazuri namna hiyo bado anahitaji? Anasema mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Umeona jambo la ajabu? Kuna watu hata leo hawawezi kurani nyumba zao tu wenyewe, lakini yeye na nyumba yake yote walikuwa na wachaji wa Mungu. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa. Akasema, kuna nini Bwana? Angalia, alijua kuna Bwana kabisa. He knew there is a Lord, this guy, but he didn't have the gospel. So what is the gospel? Hii imenifanya nichuje sana kile kinachoitwa gospel. Kwa sababu gospel kama sio cross cultural, cross status, cross borders, it's not the gospel. Yaani kama una injili ukimhubiria tajiri hataelewa, sio injili hiyo. Kama una injili ambao maskini peke yake ndio anaelewa, sio injili. Kama una injili ambao wanasiasa peke yake anaelewa, au sio injili. Kama unafikiri una injili na aina fulani ya watu hawezi kuelewa, that's not the gospel. The gospel is cross cultural, cross borders, cross status.
What is the gospel now? Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaeleza malaika akamtokea, akaongea naye, akamwambia kwamba kuna mtu atakuja ataongea na wewe, atakuambia mambo kadha wa kadha ya kufanya. Kwa hiyo sadaka zake zinafika mbele za Mungu. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anatoa sadaka na zinafika kwa Mungu, lakini yeye mwenyewe hayupo kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hana gospel. This is a respect to the gospel. Naomba tusome alichohubiri sasa Petro alipofika kwa huyu mtu. Au tusome kuanzia mstari wa 28, Matendo ya Mitume 10. Wow. Kaa pamoja nami, kuna kitu utakiona hapa. Naomba nianze 27. Katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Nani? Petro. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi akasimame ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine na kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu yoyote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi nawauliza, neno gani mliloniitia? Anauliza. Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa, sadaka zako na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi. Angalia, anapokea directions zote kutoka kwa malaika. Akasema, mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana. Kwa he is waiting for the gospel. Mtu mwenye matendo mema namna hiyo anasubiria injili. Wow. Wow. Now let's see the gospel. Hebu sasa tuione injili ambayo Petro anahubiri kwa mtu mwema namna hiyo. Tuone mambo atakayoyasema ili tuweze kuchuja tunachohubiri kama ni injili au sio injili. Petro akafumbua kinywa chake, mstari wa 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika anatambua kuwa Mungu hana upendeleo. Kwa hapo ni kama yeye amejifunza kwamba Mungu ana cross borders with the gospel. Inatoka kwa watu ambao wanaitwa Wayahudi inaenda mpaka kwa mataifa. Anasema, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Amesema kuhubiri habari njema ya amani kwa Yesu, maana yake amani kwa njia ya Yesu Kristo. Hii amani sio amani kati ya nchi na nchi au mtu na mtu, ni amani kati ya Mungu na wanadamu. Ndicho ambacho wale malaika walitazama. Wale malaika waliwaambia wale wachungaji Yesu alipozaliwa. Amani kwa watu wote. Amani kati ya wanadamu na Mungu. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa yote. Jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Wayahudi. Maana yake wana story wote, Uyahudi wote likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, kwa inabidi ampeleke kwenye jinsi Yesu alivyotembea akiponya, akifanya mambo mengine. Anasema na nguvu akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye, huyo Yesu. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimuua wakamtundika mtini. He will never forget kifo. Petro tangu mwanzo tunaona hasahau kifo kabisa. Huyo Mungu alimfufua, hasahau pia ufufuo. Siku ya tatu akamjalia kudhihirika. Kumbuka Paulo anasema hivi, pasipo ufufuo injili yetu haina maana kabisa. Si kwa watu wote, bali kwa mashahidi aliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka wafu. Akatuagiza, aliwaagiza nini? Tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Awe mhukumu wa walio hai na wafu. Yesu anatoa hukumu gani kwa walio hai na wafu? Angalia anachosema. Huyo, tunarudi kule kule, manabii wote, Samueli na waliofuata wote wanakubaliana humshuhudia ya kwamba kwa jina lake, angalia, kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Amerudi kule kule. Kwa hiyo kumwamini Yesu ndicho kinachoondoa dhambi. I repeat, Paulo amesema mara ya kwanza, Petro amesema mara ya kwanza, akasema mara ya pili, akasema mara ya tatu, hapa anasema mara ya nne ya kwamba kumwamini Yesu Kristo ndipo unapopata ondoleo la dhambi.
Kwa hiyo injili bila isipokuwa na mateso ya Yesu, isipokuwa na kufa kwake na ufufuo wake na matokeo yake. Matokeo yake nini? Msamaha bure wa dhambi, msamaha usiokuwa na vigezo na masharti. Kupokea maana yake ondoleo, sio mimi nayeondoa dhambi zangu, yeye aliyepewa nafasi kwa mhukumu walio hai na wafu. Ni kumwamini yeye ananihukumia upande gani, ya kwamba mimi ni mtakatifu kwa sababu nimemwamini. Kwa hiyo siwezi kuwa na dhambi pale ninapomwamini Yesu Kristo. Sio maneno yangu, ninasoma hapa Petro anaposema ndani ya nyumba ya mtu mcha Mungu, mtaua, asiyekuwa na kosa. Maana yake kama hakuwa anatenda makosa, hakuhitajika kwenda kama matendo yake yalitosha kumsafisha. Kwa hiyo kinachosafisha ni nini? Ni imani kwa huyo aliyepewa uwezo na Mungu. Alipewa uwezo na Mungu wa kufanya nini? Wa kuhukumu walio hai na wafu. Kwa hukumu upande gani? Ya kwamba waliomwamini waondolewe dhambi zao. I am not saying to increase anything, just to explain what is written. 4 times now. Hii ni mara ya 4 tukisoma hii habari. Say. Anasema apate ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Angalia. Ujumbe ambao Roho Mtakatifu amekuja kuendorse kwenye hii familia ni ujumbe unaozungumza kufa, kufufuka kwa Yesu Kristo na kuingia katika ufalme wake na kuamini ya kwamba kwake ninapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Kornelio na familia yake wanasema, aha, kumbe na kutoa sadaka zangu kote, kumbe na kucha Mungu kote, kumbe na kuwa mtaua kote, kumbe na kuwa na mambo 1 2 3 yote mazuri, bado sikuweza kumpendeza Mungu. Nilikuwa nahitaji injili. Nilikuwa nahitaji nani? Mtu ambaye nitaweka imani kwangu, kama walipokuwa wanaweka kwenye Agano la Kale mikono yao juu ya kondoo, mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi zao. Shida ya kwamba Yesu amechukua dhambi za ulimwengu, lakini sio ulimwengu wote unaoamini. Kwa hiyo kazi kinachotuunganisha sisi na ondoleo la dhambi ni imani kwa muondoa dhambi. That is simple. You need to be complicated. You need to find somebody to complicate this because it's so easy. Kwa ndivyo ambavyo ameelezewa kutoka kule. Amesema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Petro haruki bila kusema hivyo. So the gospel is not the gospel until there is forgiveness of sin. And actually, free forgiveness of sin by Jesus Christ. Faith in Jesus Christ cleans us. Imani kwa Yesu Kristo ndiyo inayomsafisha mtu na dhambi zake. Nenda kasome tena mwenyewe kwa muda wako. Soma Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa 14, soma 3 yote, soma na 10 ambayo ndio tumetoka kusoma, jinsi ambapo Petro alihubiri injili yenye nguvu. Nguvu ya injili ni ufufuo wa Yesu Kristo, kutesa kwake mpaka na kufufuka kwake, na uwezo alionao ambao Mungu amempa wa kumhesabia mtu kwamba hana hatia yeye mwenyewe kwa sababu amemwamini Kristo. This is the simplicity of the gospel. Bwana asifiwe. Kesho tutaendelea zaidi kuchambua Paulo naye alihubirije, Filipo alihubirije, ili tuweze kujipima beyond reasonable doubt what is the gospel. Kwa mpaka sasa hivi umepata point moja kubwa ya kwamba the gospel is not just mere words. Kwa hiyo siwezi kuwahubiria watu ujasiriamali ya kwamba you can make a good business in Jesus name. Haya, njoo uokoke. Ha, ndugu yangu, that's not the gospel. Umemhubiria mtu ya kwamba uko kwenye semina ya mahusiano, ukamwambia yani njoo, baada ya kuhubiria mahusiano ili uwe na mahusiano mazuri inabidi kuwa na Yesu, njoo uokoke. No. No. Imagine hata mtu ameponywa bado hawasemi ameokoka, inabidi ahubiriwe injili. So the gospel is very exclusive. Iko around kifo cha Yesu na kufufuka kwake na msamaha wa dhambi ambao ni matokeo ya kifo chake. This is very powerful. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami leo. Naomba niwashukuru baadhi ya watu ambao naona. Jackson Swalo. Wow, nimefurahi kukuona Jackson Swalo. Tunaweza kusubiri kidogo, tutamshukuru Mungu pamoja. Pendaeli, my brother, thank you for coming. Peter Mbelembe, thank you for coming. Wow, wonderful. My mentor Isaac Limo is here. Thank you for watching. Na najua utanipa feedback baadaye.
Happy Rista, Samuel Raymond, karibu sana. Asante kwa kuwepo. Nyaronga, my brother, wow. Birthday girl, Deborah Mfikwa, wow. Justin, my brother, asante kwa kuwepo. Raymond Mgeni, Shentente, Justina, wow, thank you for coming, my brothers. Ines, Mungu awabariki sana. Let me pray with you guys. Na unaweza ukapata pia muda wa kuomba mwenyewe. Na if you have never believed the gospel, this is the gospel. You have to believe it for forgiveness of sins. Not by what you have done like Cornelius. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya kila mtu aliyesikia habari hii. Tunaamini hii habari inaponya. Tunaamini inaweza kuwasaidia hata waliosikia. Najua malaika wako pamoja nao hata wakati huu wanavyosikia ujumbe huu. Ninaamini juu ya uponyaji unaotokana na Kristo alivyo halisi, upendo wake kwetu. Katika jina la Yesu, kama kuna mtu yeyote ambaye ana changamoto anasikia wakati huu na anatamani Mungu amguse, natamka uponyaji wa kiungu uingilie kati kwenye situation yake sasa hivi. Katika jina la Yesu, I decree and declare the life of God in you to bring changes. Amen. See you tomorrow, my brothers and sisters. Mungu awabariki sana. I love you. I love you. See you tomorrow saa 3 kamili kwa ajili ya kuendelea kujifunza Injili. God Standard.